Actually ukicompare zamani, usajili wa zamani kidogo ulikuwa una changamoto nyingi. Kazi nyingi zilikuwa zinafanywa katika minaji ya manyu. Nakumbuka naingia kwa mara ya kwanza katika ofisi za BRELA pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika lilikuwa pale, jengo la ushirika ofisi zao. For the very first time nilikuwa signed na ofisi nikafanya search. Search sasa, search ilikuwa ni ya index ya kuangalia vitabu. Ilikuwa ni class 9 nakumbuka, class 9. Nilivyokwenda pale nikatolewa vile vitabu, vilikuwa vitabu vingi mno. Sikutegemea kwamba nitakuta katika ule mfumo. Mimi nilikuwa najua tu labda naenda kufanya search kwa dakika 2 dakika 3 then nimemaliza, lakini nilitumia muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hivi unafanya search yako online. Kila kitu unafanya online. Unapata information yako ambayo unaitaka, either search, either company search or trademark search. Very simple, very smooth and very efficient. Nawapongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially kupitia kwa Wizara ya Viwanda na Biashara katika kitengo cha BRELA cha usajili wa alama za biashara na makampuni. Wameboresha, wamefanya innovation, wameinvest a lot. So nategemea katika spidi hiyo hiyo ambayo wamejaribu kuwekeza, watawekeza zaidi ili baadaye sisi sasa tuwe tunashindana na nchi nyingine kama South Africa, Misri na nchi nyingine za Ulaya ambao wao kusajili a mark or a company it will take within a second or a day unapata kila kitu atepa. Kwa hiyo nategemea kwa serikali jinsi inavyoendelea kuwekeza kwa BRELA, kwa miundombinu na kila kitu, nategemea itakuwa ni bora zaidi na hii itaashiria kwamba kazi za BRELA tena kutakuwa tena hautapata tabu kama zile za zamani, kwa sababu mambo yote yatakuwa ni vizuri, efficiency na kila kitu.